Yaani nasema hivi, leo ndo mwisho wa mauzauza yote humu ndani, maana nimechoka, silali. Ha! Ah, kama niko ukimbizini, hata wakimbizi wenyewe wanalala, sio kwa mauzauza haya jamani.
Unajua mwanangu, mimi nikikwambia unazeeka ujue hapo ukubaliki ujue. Nakwambia sasa hivi yani wewe nimtafutie mjukuu tu mkuletee. Ushazeeka kweli. Unajua sasa hivi wiki sasa hivi naandika mauzauza. Hapo mauzauza yenyewe unaona peke yako.
Tena nasema hivi, naomba usiombe ya ukutane nayo, ni yanatisha.
Sasa mimi naanzaje mama, mimi nikishapiga vitu vyangu ingia ndani tena kuna kwa mtu yani.
Hivyo vitu ndio vinavyokusaidia, lakini vinginevyo suruali mimi nakwambia ungevalia stendi.
Naanzaje mauzauza? Hizo ukishakutana mwanao basi stori ndio hizo. Mauzauza, mauzauza. Naye siku hizi naye basi sana basi mauzauza sijui ndio yamwongezea sijui ndio ni nini uje.
Haya, usilolijua baba. Karibu. Oh, baba mchungaji. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Ah, salama salama.
Za uzima.
Namshukuru Mungu za kwako.
Nzuri.
Nashukuru na nimefurahi sana kwa ujio wako mchungaji.
Amina.
Maana sio kwa mapito unayopitia katika nyumba hii ya Bwana. Pana shida iliyopitiliza mpaka natamani hata kama ungekuwa unaweza kunyanyua nyumba kuihamisha, ningeihamisha.
Amina. Amina.
Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nafikiri leo ndo mwisho wa habari. Maana ni mchungaji amefika.
Haleluya.
Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Haleluya. Haleluya. Amina mama.
Karibu sana. Karibu sana.
Yatakwisha. Kwa hiyo unataka kuniambia hii nyumba ina mauzauza?
Sawa. Sawa.
Kwa Yesu hakuna kitu kinachoshindikana.
Amina, amina, amina.
Basi tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu tuweze kuomba.
Amina. Lakini hebu kwanza, hebu mwite mdogo wako kwa haraka.
Kumekucha.
Shida. Shida.
Ndio watoto mama.
Lakini naamini yote ataisha leo.
Yote atakwisha mama yangu. Na kwa hiyo.
Oya sister do. Hapo acha dharau ujue hapo unaitwa kuna hapo afu wewe umejikausha. Oh, ifa wewe mzuri mzuri sana nini uongo. Mamako anakuita ujue.
Bwana, hawa wanangu mimi hawa wana shida sana. Bwana miutani yao ya kijinga huko, achana nao.
Ole wako useme ulichokiona.
Sasa naomba mchungaji. Yaani, si unaona mambo haya?
Nimeona.
Lakini naomba tuachane nao hawa. Cha kufanya babangu, naomba tu uiombee nyumba, uombee na wanangu babangu.
Amina, amina.
Tuweke ulinzi mahali hapa babangu.
Amina.
Naomba tuombe.
Fumba macho tuombe mama. Haleluya.
Wewe ninakuonya kuanzia sasa, sihitaji kukuona katika familia yangu. Sitaki unifuatilie, na hayo maombi yako katafute watu uwaombee. Mshenzi.
Maana mimi kumtoa kote kule mpaka pikipiki kuzima hapa, huyu mchungaji kweli huyu? Ah, sasa nipiga tayari. Ah. Chuma yenyewe hii kunifelisha inapenda kuniaibisha hii. Ah. Hey, chuma za kubali.
Vida. Wewe si ulikuwa ndani wewe? Eh? Kakako amekuja pale kukuta tuje tufanye maombi. Kakako mwenyewe akatoka mkuku. Haya, tena nashangaa wewe na kukuta huku nje. Umetoka tokaje? Yote mbona mnanichanganya? Eh? Mnanichanganya zaidi ya kunichanganya. Kuna nini kinachoendelea hapa? Eh? Watoto wenyewe wawili tu, lakini mnanisumbua. Afadhali hata mwenye watoto 100. Eh? Alafu sinaongea na wewe.
Oha!
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, milele hiyo wewe na amina yake humo humo ndani.
Karibu mtumishi.
Shukrani sana. Vipi bwana?
Safi.
Kama kawa.
Salama kabisa.
Asubuhi.
Salama.
Mluzi mingi pambo kaliwa. Mama kuita.
Kuna nini tena mtumishi huko nyumbani?
Wewe unajua mdashi, wewe si mtu wako karibu. Wewe si mtu anakutegemea kwa masuala maombi nini kila kitu. Kemea kemea.
Nalifahamu.
Mchongo ndio huo tu, wala mchongo mwingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia nahitaji ibada ya maombi.
Swali gumu hilo, anakuita.
Lakini vitabu vya Mungu vimeandikwa, pakusanyikapo wawili watatu, uwepo wa Mungu upo.
Ehe. Kwa hiyo yuko peke yake sasa kule mama.
Mnaweza mkapiga magoti mkafanya ibada.
Mama yuko peke yake kule. Yuko peke yake. Mimi na michongo yote na wapi babu? Yaani nakuita wewe nikupeleke ni waache. Ni wawili mtafute watatu akae hapo hapo pige dua.
Yaani ina maana unashindwa kumfanyia ibada mamako?
Babu.
Unashindwa kupiga goti kumwombea mamako? Mtumishi.
Wewe si mchungaji?
Yeah, yes, mchungaji.
Wewe bishana sasa. Wewe bishana.
Haya sawa. Haina shida. Nisubiri nichukue Biblia.
Ni hapo ndio kistaarabu nimebisha.
Uende wapi? Uende wapi?
Mimi siendi kokote. Mimi hakuna kokote napoenda.
Sikiliza nikwambie wewe. Ole wako tu miguu yako upeleke nyumbani kwetu.
Siwezi kwenda kokote. Nakuahidi kabisa siwezi kwenda kokote.
Wewe babu.
Nitakacho kufanya hutuamini.
Eh? Sitoenda kokote.
Wewe.
Hapana.
Wewe babu wewe.
Nimekusikia, sitoenda kokote.
Hii?
Sitoenda kokote.
Wewe. Wewe mchungaji vipi? Wewe unaongea mimi?
Mimi siendi, siwezi kwenda tena.
Usikwenda vipi yani?
Eh?
Sikia ngwambie mwanangu. Nimekuja kistaarabu, usinichukie mimi mchumba fulani sister do. Mimi msela.
Kwa
Mimi msela. Mimi nimetumwa na mama yangu uende. Mimi tena usela wangu wote mama yangu namkubali afu nampenda.
nimesema siwezi kwenda kufanya ibada.
Twende babu.
Sitoweza kwenda kufanya ibada.
Wewe mchungaji, unanijua vizuri kwanza mimi.
Eh?
Mimi msela babu. Mimi si mwandafii mtu.
Hey!
Eh?
Na wewe kwa nini mkorofi?
Eh.
Kwa nini mkaidi? Mara ngapi nakwambia usiingilie hivi vita? Na hutaki kunisikiliza? Nakwambia haraka uondoke katika eneo hili. Na wewe nimekwisha kukupa onyo la mwisho. Nikikuona tena nyumbani kwetu, nitakachokufanya utakikumbuka. Ukirudia tena nitakachokufanya utajisahau.
Mbona kila kitu ninachokifanya kwangu sifanikiwi? Nimeenda kwa mganga, kwa mganga pia imeshindikana.
Kwa hiyo wewe unatakaje yani?
Kitu nachokitaka bwana mganga, mimi nataka bwana uniongezee nguvu. Ninapoenda kuombea wale watu, nikifanya miujiza yangu nionekane bwana pasta kafanya miujiza. Nionekane pasta wa ukweli. Yaani kifupi nataka nipate watu wengi wanaonipigia simu niende nikawafanyie maombi. Yaani kifupi nataka niaminike katika ibada yangu na wafanyia watu maombi yani.
Sasa yani kifupi unataka kuwa pasta mchongo yani.
Yes.
Usiniogope. Leo nimekuja kwa wema kabisa. Nahitaji kuzungumza na wewe. Kwa nini unadanganya watu? Kwa nini wewe ni mchungaji wa uongo? Kwa nini unaamua kuipotosha jamii? Ni maisha yako magumu? Huna kipato? Au ni tamaa zako tu? Nahitaji kujua.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Hamna kitu. Unajua kwa nini mimi niko hapa?
Sijui. Sijui.
Nahitaji ukweli kutoka kwako.
Mimi sina ukweli wowote.
Nahitaji ukweli kutoka kwako ili nisikusumbue.
Sijui kitu.
Mimi najua. Unataka nikwambie kwa nini najua? Unataka nikwambie kwa nini najua?
Niambie. Ni ugumu wa maisha tu.
Ugumu wa maisha. Mimi nipo tayari kukusaidia.
Sawa.
Na mimi nitakuwa chanzo cha wewe kufanikiwa.
Sawa.